Sehemu ya nyimbo za waimbaji binafsi na wa kwaya kwenye ibada ya Jumapili ya Machi 22, 2026 iliyofanyika katika kanisa la EAGT Mnadani West lililopo Chang'ombe Extension jijini Dodoma, ambapo mara baada ya burudani hizo mchungaji wa kanisa hilo Gerald Muhinga akahubiri huku akisisitiza umuhimu wa kufanya maamuzi magumu kwa Wakristo.
Leo tumeokoka, sema amen. Haleluya. Leo tumeokoka. Pia katika kuokoka lazima tufanye maamuzi magumu, lakini kwa upande huo ukifanya maamuzi magumu yana faida. Sema amen. Haleluya. Kule ilikuwa hayana faida, lakini huku yana faida. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hayana faida, lakini kwa Mungu yana faida. Maamuzi magumu yana faida kwetu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya yalikuwa yana faida: ujambazi, uchawi, sema amen, usiku, ugomvi, uasherati, mauchafu yoyote tulifanya, lakini hayakuwa na faida kabisa. Ndipo tulizidi kumchukiza Mungu. Sema amen. Leo tumeokoka, tunataka tufanye maamuzi magumu yenye faida. Sema amen. Hayuko, hayuko hata kwenye maisha ya kawaida, hayuko, hayuko. Waangalie wote waliofanikiwa, hata kwenye huduma, waangalie waliofanikiwa. Hakupata tu hivi hivi Mungu akampa nini upako, akampa upako. Hapana, Peter alifanya maamuzi magumu. Sema amen. Bwana asifiwe. Leo wewe ni zamu yako kufanya maamuzi magumu. Yatosha ulegevu ulio nao. Mungu anataka wenye maamuzi magumu. Hakika ataenda nao, hakika atafanya biashara nao, hakika atatembea nao, hakika atabariki nao. Sema amen. Leo mwambie Bwana, ninahitaji nikuone wewe.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.